Ninachoomba ni kwamba tusiwe watu wa kuweza kusukumwa na misukumo ya watu tayari na kufanya maamuzi. Tuchukue fursa hii tusome na tuweze kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kukadiria kile ambacho kimekuja, kama kina manufaa kwetu tuweze kuchukua.
Mwakilishi huyo amesema kuwa katiba sasa ilipitia mikono mingi na bado ikawa na changamoto, hivyo ni jukumu la kila mwananchi kuwa na subra katika kufanya maamuzi. Wakati huo huo, Chengo amesema kuwa kuisoma na kuielewa ripoti hiyo kutaleta amani zaidi nchini, hasa ikizingatiwa kuwa kiini hasa cha ripoti hiyo ni kuleta maridhiano kwa jamii zote za Kenya.
Lakini cha msingi ni kufanya nini? Ni kuangalia na kukadiria, je, ina wingi wa mazuri na ama ina wingi wa ubaya katika sisi kama Wakenya hapa nchini. Ikiwa ina wingi wa uzuri, basi tuangalie kwa pamoja tutakuwa na mazungumzo gani ya kuweza kuhakikisha yale mabaya machache tunaweka sawa sawa, ili mradi mambo yaende sawa sawa, ili nchi hii ikaweze kustawi na ikawe katika amani na kusiwe na malumbano na ukawe na institution ambazo zitakuwa zinaheshimu sheria na zikaweze kufanya kazi bila kushurutishwa na wale ambao kwenye uongozi.
Ramadhan Ngala, Runinga Tawala, Mombasa.